13. Sasa walichelewa wapi kujua ya kwamba sio GSU ni AP, lakini mzuri pia wamerekebisha. Sasa tuendelee, si namna hiyo? Na tena katika hiyo harakati yote sasa wameamua sio tena mambo ya masecurity. Sasa wameenda kutangaza, wameenda kunisaidia kufanya lifestyle audit. Na wamenisaidia kazi kubwa. Watu walikuwa wananiuliza, sasa wamefanya wenyewe bila hata ya sheria, wamenifanyia. Unajua, nilikuwa nimefanyiwa lifestyle audit na magazeti, wakaandika Ruto ako na mali hii, Ruto ako na hii, Ruto ako na hii. Naye hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo, walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo, na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo, alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit. Si namna hiyo ndio ikawa mzuri. So wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, kwa namna hiyo ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Tunaelewana? Lakini katika hiyo harakati yote ambayo wamenisaidia kufanya lifestyle audit, hata ingawaje wameongeza ingine kidogo kidogo, nitawatumia barua waondoe na waongeze hiyo shares kidogo na hiyo ingine ambayo walisahau. Oh, kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways, hiyo pia wangeongeza. So na pia kama kuna askari wanalinda huko wangeongeza hiyo. Hii maneno ni mzuri tu, iko shida gani? Kwa sababu unajua sasa, unajua Mungu, nasikia hiyo lifestyle audit hawakulala siku mbili wakipanga. So unajua saa zingine Mungu anatumia wale watu hawakupendi wakose usingizi wakikufanyia kazi. Ndio mnajua Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu sasa hii maneno yote sasa imesemekana jana kule bunge, imesaidia mambo ngapi? Mambo tatu. Jambo la kwanza, wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini, lakini ni hustler. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hustler sio vita kati ya maskini na tajiri. Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler is a different thing, na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler ni kumaanisha unaweza kupanda ngazi uende juu. Jambo la pili wametusaidia Kwa hiyo maneno yote wamesema jana. Si nataka niwaeleze ndio muelewe maneno vile inaendelea, vile Mungu anatumia hii watu kutusaidia kwa hii program yetu ya Hustler. So ya kwanza wametuondolea vita kati ya watu maskini na tajiri, kwa sababu kama mtu mwenye mali kama mimi anaongoza Hustler Nation, kwani naweza kuongoza Hustler Nation ni ikuwe vita kati ya watu matajiri na maskini? Si mimi mwenyewe nitaumia? So hiyo tumeondoa. So there is no war between the rich and the poor. Hustler Nation is about something else. Jambo namba pili, wametusaidia pia ieleweke ya kwamba hii Hustler.